Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nitawajuza jinsi ya kukausha steki ya nyama ya kondoo ama steki yoyote kwa njia rahisi na tamu sana ajabu. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji: utahitaji paprika ya unga kijiko kimoja kidogo, curry powder kijiko kimoja kidogo, pilipili manga ya unga kijiko kimoja kidogo, oregano ama majani ya giligilani kiasi, chumvi kiasi chako. Nimetumia steki ya nyama kondoo ama unaweza kutumia steki yoyote, ndimu nusu na kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja kijiko kimoja chakula. Kwanza utaosha nyama yako vizuri na upanguze na kitambara ili iwe kavu. Kisha utanyunyiza pilipili manga takribani kijiko kimoja kidogo, curry powder kijiko kimoja kidogo, paprika ya unga kijiko kimoja kidogo, chumvi kiasi chako, majani ya oregano ama ikiwa una utatumia majani ya giligilani kiasi, na kisha utakamulia na ndimu nusu, na mwishowe kabisa utaweka kijiko kimoja chakula cha kitunguu saumu na tangawizi kilichosaga pamoja na upake sehemu yote ya nyama. Hakikisha umeeneza viungo upande zote mbili za nyama kama unavyoona katika video. Nyama yangu imekolea viungo vizuri, na kisha utaifunika na uache marinate kwa dakika 30. Baada ya dakika 30 utaweka pani yako katika moto na kisha utaweka bata ama mafuta takribani vijiko 4 vya kula na uache bata yako iyayuke. Bata yako ikishayayuka na kuwa moto kiasi, utaweka nyama yako na uipike kwa moto wa kiasi ili nyama iive polepole na kuiva ndani vizuri. Utaigeuza nyama yako upande mwingine na uache nyama iive kwa moto wa kiasi upande zote mbili. Na mwisho kabisa utaongeza moto wa kiasi ili nyama ipate rangi nzuri ya nyekundu, na usisahau kugeuza upande zote mbili mara kwa mara ili iive upande zote mbili. Steki yako ikishaiva na kupata rangi nzuri kama hii, basi steki yako ya nyama iko tayari na andaa kwa sahani. Nimeandaa steki yangu ya nyama kwa sosi ya pilipili manga na saladi kwa chipsi kama unavyoona katika video, na enjoy steki yako ya nyama. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.